Adui anapokuloga anakuwekea kifungo ambacho kinakufuata kila unapoenda.
Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Adui anapoyashambulia maisha yako, adui anapoyakamata maisha yako, anakuwekea kifungo ulimwengu wa roho kinachotembea na wewe kila unapoenda.
Ndio. Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Kuna watu wameambatanishwa na magonjwa, kila anapoenda anatamka lugha moja tu ya nini?
Ndio.
Magonjwa.
Magonjwa.
Sema amina.
Amen.
Akilala magonjwa, akiinuka magonjwa.
Ndio. Magonjwa.
Kuna mtu hapa akilala, akiamka shingo inauma, akiamka miguu inauma, akiamka kiuno kinauma.
Hey. Inauma. Inauma. Kinauma.
Ameambatanishwa na roho ya magonjwa, inamfuata kila anakoenda.
Yes.
Kabisa. Asipoumwa yeye, wanaumwa watoto.
Kabisa.
Wakipona watoto, mume anaumwa.
Anaumwa.
Akipona mume, nyumbani wanaumwa.
Anaumwa.
Ile roho ya magonjwa naisemesha irudi ilikotoka kwa jina la Yesu. Na ninaiamrisha yeyote aliyeiamsha roho ya magonjwa akakuvalisha nayo kwa mamlaka aliyonipa Mungu. Maandiko anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Yale magonjwa nayaamrisha aende kwa adui yako kwa jina la Yesu. Yale magonjwa akampate adui yako kwa jina la Yesu. Kama alisema utakufa na magonjwa, yeye na watoto wake ndio wakafa kwa jina la Yesu.
Yes.
Nani ananisikia? Sema amina.
Amina sana.
Kuna watu wamefungwa na kifungo cha hofu.
Kabisa kabisa kabisa.
Watu wamefungwa na kifungo cha hofu.
Kabisa.
Hana amani. Kila akikaa anahisi kuna jambo linatokea.
Kabisa.
Kila akikaa anahisi jambo linatokea.
Linatokea.
Akiangalia biashara yake, hofu ya hasara inamjia.
Inamjia. Yes.
Akiangalia watoto wake, hofu ya kufeli inamjia.
Inamjia.
Akiangalia mume wake, hofu ya kusalitiwa inaingia.
Inaingia.
Ninatoa amri hapa, aliyekupa ile hofu aende akaogope yeye kwa jina la Yesu. Ninatoa amri hapa, aliyekuambatanisha na maroho ya hofu akampige yeye kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna watu hapa wameambatanishwa na kifungo cha hasara.
Kabisa kabisa.
Kifungo cha nini?
Cha hasara.
Cha hasara.
Yes.
Kila anapoenda hasara inamfuata.
Inamfuata.
Akishika pesa inapukutika, yeye kujua amefanyia nini.
Oh my Lord.
Nani ananielewa? Sema amen.
Amen.
Kuna mtu neema kukamata pesa ipo, lakini mkono wa kuitunza ile pesa hana.
Yes. Hana.
Anakamata 100,000, baada ya muda ajui ile 100,000 amefanyia nini.
Imeisha. Oh my Lord.
Imeishaje ishaje ajui.
Hapo hapo.
Kifungo cha hasara.
Ndio.
Kifungo cha nini?
Cha hasara.
Wanakuchelewesha.
Ndio.
Kila unachofanya hakifiki mwisho.
Oh my Lord.
Kila unachoanzisha hakimaliziki.
Hakimaliziki.
Kila mpango wako haukuletei faida. Yeyote aliyekuchelewesha akachelewe yeye kwa jina la Yesu. Akachelewe yeye kwa jina la Yesu. Ninatoa neno la kinabii hapa. Hautavuka mwezi wa 12 ukiwa tegemezi. Hautavuka mwezi wa 12 ukiwa ombaomba. Pokea neema ya kumiliki vya kwako. Pokea neema ya kupata vya kwako. Yesu akufanye upate vya kwako na usipate vichache. Yesu akuzidishe vingi zaidi.
Amina.
Nani yuko hapa aseme napokea?
Napokea.
Ninamuona mama mmoja, chakula ndani ya nyumba yake kitajaa kwa jina la Yesu. Ninamuona mama mmoja, pesa kwenye benki itajaa.
Zimejaa. Yes, ongeza makofi makubwa. Yes. Amina. Yes.
Kifungo.
Amen.
Nini?
Yes.
Kifungo.
Kifungo.
Kuna watu wameambatanishwa hapa na kifungo cha kukataliwa.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Kuna watu wameambatanishwa hapa na kifungo cha kukataliwa.
Ndio. Kabisa.
Kila anapoenda anaonekana mbaya.
Hey.
Kila anapokanyaga anaonekana hafai.
Hafai.
Kila anapogusa anaonekana yeye ndio tatizo.
Oh my Lord.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amina kubwa.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amina kubwa.
Yaani mtaani anasema yeye mabaya tu kila siku.
Peke yake.
Hajafanya anaonekana amefanya.
Oh my Lord.
Anasingiziwa yeye.
Anasingiziwa.
Kuna watu wameambatanishwa na kifungo cha kuchukiwa.
Wapo.
Anachukiwa yeye tu.
Kabisa.
Yesu akufanye kupendwa kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nimekuombea ile sura mbaya ya kukataliwa, ile roho mbaya ya kuchukiwa, ile roho mbaya ya kutengwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Yesu akuletee watu sahihi kwa jina la Yesu.